Toka kwenye mji wa Lecce unaopatikana kusini mwa taifa la Italia, tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka 1969 ndiyo alizaliwa mtaalamu ANTONIO CONTE Cavaliere Omri, ndiyo jina alilopewa na wazazi wake. Mimi na wewe tunamfahamu kama ANTONIO CONTE. Baada ya kuanza maisha yake ya soka kwenye klabu ya vijana ya Lecce, Novemba mosi mwaka 1991, klabu ya Vecchia Signora, The Old Lady, kibibi kizee ambayo tunaifahamu kama Juventus Turin, ilihitaji huduma ya mtaalamu. Mahusiano ya Juventus na ANTONIO CONTE kama mchezaji yalidumu kwa kipindi cha miaka 13 na mwaka 2004 ndio mtaalamu alisema imetosha na kuamua kustaafu kucheza soka. Mapenzi na soka kwa ANTONIO CONTE yalikuwa makubwa sana. Hata alipocheza soka kwenye eneo la kiungo, CONTE alifahamika kama mchezaji mwenye msimamo sana. Kasi, nguvu, uelevu, kujituma na uongozi ndio vilimpa nafasi kwenye kikosi cha Juventus cha mwalimu Giovanni Trapattoni kilichohusisha wataalamu kama Roberto Baggio, Paolo Di Canio pamoja na hayati Gianluca Vialli. ANTONIO CONTE alianza maisha ya ukocha kwenye klabu ya Arezzo, akaifundisha Bari, Atalanta pamoja na Siena. Mei 22 mwaka 2011, mkurugenzi wa michezo wa Juventus kwa kipindi hiko Bwana Giuseppe Marotta anamtambulisha tena mwanafamilia wa Juventus, na safari hii akija kama kocha baada ya kuondoka kama mchezaji. Maisha ya CONTE Juventus yalikuwa safi sana. CONTE akifikia rekodi iliyokuwa ikishikiliwa na kocha wa zamani wa Juventus Muitalia Fabio Capello ya kwenda michezo 28 bila kupoteza ndani ya kipindi kifupi. Hii ilidhihirisha ya kuwa CONTE alikuwa mahala sahihi sana. Akifahamika zaidi kwenye matumizi ya mfumo wa 352 uliohusisha mabeki watatu, yani Leonardo Bonucci, Giorgio Chiellini pamoja na Andrea Barzagli waliokuwa nguzo kubwa kwenye mfumo wake. Wingbacks, box to box midfielders na kikosi chenye wachezaji mahili sana kama Maestro Andrea Pirlo, Mauricio Isla, Arturo Vidal, Claudio Marchisio, Paul Pogba pamoja na Vincenzo Iaquinta vilimtembeza kifua mbele ANTONIO CONTE akifanikiwa kuishinda Scudetto mara tatu kwa mara ya kwanza tangu wafanye hivyo miaka ya 1930 akiwa na Juventus. Lakini ANTONIO CONTE anaachana na Juventus huku vyombo vya habari vikiripoti ya kwamba ni makubaliano ya pande zote mbili. Hapana, hebu tufuatilie sababu halisi ya ANTONIO CONTE kuachana na Juventus. Lazima kuna kitu. Juventus ni klabu kubwa sana. Kombe la ligi kuu nchini Italia sio jambo jipya kwao. Wakati wa CONTE alishinda kwa mara ya 30 na mpaka hivi sasa Juventus wameshinda kombe hilo mara 36. Sasa lengo kuu lilikuwa kombe la klabu bingwa Ulaya walilolishinda mara ya mwisho mwaka 1995. Juventus ya CONTE inatolewa hatua ya makundi. Tatizo hilo. CONTE anawaita viongozi mezani, anawaomba wasajili wachezaji. Mmoja kati ya wanahabari wa michezo maarufu sana nchini Italia, Bwana Alessandro Alciato, aliripoti sababu kadhaa za ANTONIO CONTE kuachana na Juventus. Alessandro alisema ya kuwa CONTE alimhitaji Juan Cuadrado kutokea Fiorentina, jambo lililoshindikana kwa kuwa Juventus hawakuweza kumudu ada za uhamisho wa Juan Cuadrado, akajiunga na Chelsea. Jambo la kushangaza ni kwamba Juan Cuadrado alijiunga na Juventus lakini baadaye sana. Pia CONTE aliomba kuhakikishiwa ya kwamba viungo Paul Pogba na Arturo Vidal watasalia kwenye klabu hiyo, jambo ambalo lilishindikana pia. Lakini pia ANTONIO CONTE alikuwa na ugomvi mkubwa sana na mkurugenzi wa mawasiliano wa Juventus kwa kipindi hiko, Bwana Claudio Albanese. Misimamo ya CONTE ikamuondosha Juventus na kwenda kuifundisha timu ya taifa ya Italia. Baada ya miaka miwili, mtaalamu alitamani tena kurudi kwenye ushindani wa klabu. Na tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2016 klabu ya Chelsea ikamtangaza rasmi kama kocha mpya wa klabu hiyo. Naamini wengi wetu tunaikumbuka Chelsea ya ANTONIO CONTE. Chelsea ikianza vyema msimu bila kupoteza kwenye michezo 13, ikiwa ni rekodi ya mtaalamu kwenye ligi kuu Uingereza. CONTE na Chelsea yake ya wakina Eden Hazard, Diego Costa na Pedro Eliezer Rodriguez Ledesma wanafanikiwa kushinda kombe la ligi kuu England msimu wa mwaka 2016-2017, jambo lililopelekea CONTE kuongezewa mkataba wa miaka miwili. Msimu unaofuata Chelsea wanashinda kombe la FA mbele ya Manchester United kutoka kwa penalti ya Eden Hazard, lakini wanamaliza nafasi ya 5 na Roman Abramovich anamfuta kazi mtaalamu ANTONIO CONTE. Vyombo vya habari vikaripoti ya kuwa kuondoka kwa ANTONIO CONTE Chelsea ni zaidi ya kushindwa kufuzu kwenye UEFA Champions League.
Sky Sports wakasema Conte alitengwa na baadhi ya wachezaji, jambo lililofifisha mahusiano. Lakini pia sababu ya kuvunjika kwa mawasiliano na bodi kuu ya wakurugenzi ikatajwa kupelekea kuondoka kwake klabu ya Chelsea. Diego Costa alipokea ujumbe kutokea kwa Antonio Conte akimtaarifu ya kuwa hakuwepo kwenye mipango yake. Ukizingatia msimu ambao Chelsea wanachukua ubingwa, Diego Costa alifunga mabao 20. Huu ulikuwa ni uamuzi mgumu sana. Pia inasemekana ya kuwa Conte aliwahitaji beki Virgil van Dijk pamoja na mshambuliaji Romelu Lukaku pale Chelsea, jambo ambalo lilishindikana pia. Romelu Lukaku alikuja kurudi Chelsea baadaye sana, wakati ambao Antonio Conte alikuwa tayari amekwisha ondoka. Tena alifanya hivyo kwa pesa nyingi sana. Conte alikuwa kipenzi cha washabiki wa Chelsea. Kuondoka kwake wengi hawakupenda, lakini ndio Chelsea tena. Basi mtaalamu akawaburuza mahakamani wamlipe fidia yake. Chelsea wanamlipa paundi milioni 26 kama fidia na mtaalamu anakwenda kujiunga na Inter Milan. Conte anatua Inter Milan. Inter Milan wanamuomba Conte sana sana aishinde Scudetto. Msimu wake wa kwanza anamaliza nafasi ya pili nyuma ya Juventus, lakini msimu uliofuata wa 2020-2021 Conte anawapa Inter Milan Scudetto baada ya kusubiri kwa kipindi cha miaka 11. Jambo la kushangaza ni kwamba Conte anaachana na Inter Milan kwa makubaliano ya pande zote mbili. Hapana, kuna shida. Mengi yalisemwa, lakini sababu chache ilisemekana ya kuwa kwamba Conte aliingia kwenye mzozo mkubwa sana na wamiliki wa Inter Milan baada ya wamiliki hao kupendekezwa ya kuwa kikosi hiko kilihitajika kupunguzwa. Mwenyekiti wa Inter Milan Steven Zhang alipendekeza wachezaji wakatwe mshahara kwa asilimia 15 mpaka 20. Lakini pia alipendekeza wauzwe wachezaji wenye thamani kuanzia euro milioni 70 kama wakina Romelu Lukaku, Milan Skriniar pamoja na Lautaro Martinez, jambo ambalo Antonio Conte alipingana nalo vikali sana. Pia walishauri bajeti kupungua mpaka euro milioni 100 kwa msimu uliofuata. Ikumbukwe hizi ni zile nyakati za lile gonjwa la corona, hivyo uchumi wa vilabu vingi uliumba. Inter Milan wanamlipa Antonio Conte euro milioni 7 kama fidia ya kuvunja mkataba. Mtaalamu anampisha Simone Inzaghi, alafu anarudi zake Uingereza kuifundisha TOTTENHAM HOTSPUR. Msimu wa kwanza na Tottenham anamaliza nafasi ya 4, na mpaka hivi sasa Tottenham wanashikilia nafasi ya 4 kwenye ligi kuu England. Lakini baada ya mechi dhidi ya Southampton tarehe 18 Machi, mechi ambayo Spurs walitangulia kwa mabao 3-1 na mechi kumalizika kwa mabao 3-3, Antonio Conte kama kawaida yake ameamua kutoa dukuduku alilokuwa akilishikilia moyoni kwa kipindi kirefu sana. Antonio Conte amesema ya kuwa naona wachezaji wengi wenye ubinafsi na sioni timu. Aliongeza kwa kusema ya kuwa sisi ni wachezaji 11 wanaoingia uwanjani. Ninaona wachezaji wenye ubinafsi, naona wachezaji ambao hawataki kusaidiana na hawaweki mioyo yao. Hawataki kucheza kwa shinikizo, hawataki kucheza wakiwa na mawazo ya kulishinda taji. Ni rahisi kwa njia hii. Hadithi ya Tottenham ni hii hii, miaka nenda miaka rudi. Alimaliza kwa kusema miaka 20 kuna wamiliki lakini hawashindi chochote. Kwa nini? Kosa hubaki kwa klabu na kwa kila meneja aliyewahi kufundisha hapa. Mko tayari kuharibu taswira ya mwalimu ili kuficha madudu kila wakati. Nimejaribu kuficha shida hii moyoni, lakini imefika wakati wa kusema ukweli. Nilichokiona leo hakikubaliki kwa mashabiki wanaotufuatilia na kulipa pesa zao kuiona timu yao. Jimmy Carragher ambaye ni mchezaji wa zamani wa Liverpool na mchambuzi wa michezo kwenye kituo cha Sky Sports amesema ya kuwa Antonio Conte anataka tu kufukuzwa kazi na Tottenham wangefanya hivyo mara moja. Pia inasemekana ya kwamba wachezaji wengi wa Tottenham wamepoteza imani na mwalimu huyo na hawana furaha tena chini ya Antonio Conte. Mambo haya yanaongeza uwezekano mkubwa sana wa mtaalamu huyu kuachana na klabu hiyo. Conte ni mwalimu mzuri sana. Conte ni mwalimu mwenye mafanikio na heshima kubwa sana kwenye ulimwengu wa soka. Lakini swali la msingi ni kwamba kwa nini mtaalamu huyu hadumu kwenye kila timu anayofundisha? Labda anafanya hivyo kwa ajili ya mema ya timu anazozifundisha. Labda hufanya hayo kwa kiburi chake yeye mwenyewe. Kama utagundua jambo moja ni kuwa huyu bwana kila anapofanya kazi lazima amalizane kwa kulipwa pesa nyingi sana. Labda ni mfumo unaompatia mafanikio nje ya uwanja, tukiachana na ule mfumo wa 352 wa ndani ya uwanja. Ebana, huyo ndiyo Antonio Conte. Ndani ya ukorofi na fujo zake kuna baraka imejificha. Kama wewe mwana SnS umeigundua baraka hii, basi ningependa utuambie kwenye comment section.
Jina langu ni Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS.